Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, mchezo wake wa kwanza Buba Jammeh akiwa na klabu ya Yanga anafunga goli 2 dhidi ya Cosmopolitan na kuiwezesha Yanga kutinga hatua ya 32 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB baada ya kuifunga timu ya Cosmopolitan goli 2-0. Bwana Buba Jammeh ndiye ambaye alionekana mwiba sana kwa Cosmopolitan mara baada ya kufunga goli dakika ya 12 na 22 na kuifanya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Bwana, baada ya mtanange kutamatika, mashabiki wa Yanga walionekana kufurahi mara baada ya nyota wao mpya Buba Jammeh kufunga goli 2 kwenye mchezo wake wa kwanza toka kujiunga ndani ya klabu ya Yanga. Ikumbukwe Buba Jammeh alisajiliwa ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha dogo la usajili dakika za lala salama kabisa, na hatimaye sasa anaanza kuonyesha ni kwa nini Yanga walimsajili, na tena dakika za jioni. Kwa nini walimsajili dakika za jioni? Ana nini? Ameanza kukionyesha kwenye mchezo dhidi ya Cosmopolitan, mchezo wa kombe la CRDB ambapo Yanga ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo. Sasa nimepita kutazama comment kuhusiana na Buba Jammeh, pengine mashabiki wa Yanga wamepokeaje hicho ambacho Buba amekionyesha na matokeo kwa ujumla. Huyu anasema Buba ni moto, mwingine anasema bila kununua ushindi wetu huwa ni mguu sawa. Mwingine anasema hii sio Yanga tunaijua. Mwingine anasema mtakuja kumtaka tu huyu jamaa. Mwingine anasema yani kwa mara ya kwanza naangalia mechi ya Yanga sawa. Mwingine anasema next stop ni Luangwa sawa. Mwingine anasema huyo Kouma sawa ni mchezaji. Mwingine anasema Yanga sawa, asante. Anasema sema kocha mpira wake mgumu sana. Mwingine anasema Buba Jammeh ni noma. Mwingine anasema Buba huyu ni player wa kuchungwa. Mwingine anasema Buba Jammeh ni hatari. Mwingine anasema mchezo wa kwanza goli 2, karibu Buba Jammeh Yanga. Anasema msiwadharau watu wenye virasta kama Baba Njera. Huyu ni Baba Njera, shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga. Amesema wasiwadharau watu wenye virasta, maana naye pia ni mtu mwenye virasta fulani hivi. Mwingine anasema champion. Mwingine anasema huyu ni mtu sio mvivu. Mwingine anasema Buba Jammeh noma kabisa, player ya Chelsea kabisa hii. Mwingine anasema muonyeshe kocha video sawa. Mwingine anasema hii ndio Yanga, tumefuzu hatua ya robo ya hatua 32 ya michuano ya kombe la CRDB. Mwingine anasema tunacheza sawa. Mwingine anasema hapa mali ipo. Mwingine anasema watu wengi wanaangalia wachezaji wachache wanaelewa, je wewe sawa. Mwingine anasema du ya kweli ni ya mama. Mwingine anasema huyu tumpe muda. Mwingine anasema swala la Buba nitaongea mwezi wa 4 mwishoni. Mwingine anasema congratulations. Mwingine anasema timu yetu sawa. Mwingine anasema Dese wa pembeni ya uwanja. Mwingine anasema Buba ni hatari. Mwingine anasema pamoja. Mwingine anasema ana weusi wa kuteleza jamani. Mwingine anasema kwa timu gani? Mwingine anasema wakina Kapombe wajipange. Mwingine anasema Buba baba yetu ametuletea Buba Luis Jammeh Diaz, another killer runner on the left winger. Sasa nyie mabeki wakati wapinzani endeleeni kudanganyika na Dube na Mudathiri kudrop mwafate, alafu huyu nafasi mnayoiacha nyuma yenu Buba atawafanya mjiraumu sana. Mwingine anasema hii timu ni kali mno, ila kwenye mashindano ya kimataifa haina bahati kama ilivyo Arsenal kwenye Premier League. Mwingine huyo kocha ataendelea kutushangaza, cha msingi tu ya uvumilivu. Sawa. Mwingine anasema Watanzania mnaona mnavyosumbua mtangazaji kutafasiri, mmeambiwa msome. Sawa. Mwingine anasema hatukuenjoy mechi kusema ukweli.
Mwingine anasema shida ya Marastaboni sasa ndo hii. Mwingine anasema Yanga haikucheza vizuri. Mwingine anasema Buba ni hatari. Mwingine anasema mwambie kocha kama hajui kusimamia vipaji vya wachezaji basi aondoke tayari. Sawa, anakiua kipaji cha Okello, anaumia kinyume na anavyotakiwa kutumia huyo kocha. Mwingine anasema kocha hatuna, huo ndio kweli. Mwingine anasema kocha hatumtaki, haendani na falsafa za Yanga. Mwingine anasema umemsikia anakwambia hiyo sio performance yake, ina maana tarehe 1 ya moto utawaka. Unasema acheni kumjaza upepo huyu kwa timu ipi aliyoifunga, mtakuja kumkataa tarehe 1. Mwingine anasema atafutiwe sawa. Mwingine anasema tunaga jambo dogo sisi ndo Yanga. Mwingine anasema tushapata mbinu ya kumdhibiti Pacome, huyo Buba akatokea wapi tena? Mwingine anasema tuna sawa. Mwingine anasema kitendo cha kutoka asubuhi na unajua wapi unaenda sawa. Mwingine anasema tumecheza kizembe, hakuna connection, yani sio chemistry kati ya wachezaji, tumebutua butua tu mpira hovyo kweli, mnataka kutukela mashabiki si ndio? Mwingine anasema Buba ni hatari. Mwingine anasema wasije wakakimbia tu tarehe 1. Mwingine anasema sawa. Mwingine anasema kocha hatuna ukweli, useme mapema. Anasema timu nzuri ila kocha hatoshi. Sawa. Mwingine anasema all the best. Mwingine anasema Buba ni hatari. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga baada ya Yanga kushinda ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Cosmopolitan. Wengine mashabiki wakizungumza kuhusiana na mwenendo wa kikosi ama na mwenendo namna ambavyo waliweza kucheza mechi hiyo, ni kama hawakufurahi kwa sababu pengine walitaraji magoli mengi, na kama ambavyo nimekujuza kwamba moja kati ya mechi ambayo Cosmopolitan wamecheza ni mchezo huo dhidi ya Yanga, kwa sababu walicheza vizuri, waliweza kuziba baadhi ya nafasi za Yanga ambazo zingekuwa ni hatari pengine kupoteza mchezo huo kwa magoli mengi. Na matarajio ya mashabiki wa Yanga ilikuwa ni kuona timu yao inashinda zaidi ya goli hata 5, lakini mambo yalikuwa ndivyo sivyo kutokana na Cosmopolitan kucheza kwa mipango na kuwaheshimu Yanga, na ndicho ambacho kiliweza kuwasaidia na kuweza kuruhusu goli 2-0. Of course Yanga na wachezaji wakubwa na walicheza wengi kina Allan Okello, Mudathir Yahaya, Prince Dube, Depo aliweza kuingia eneo la katikati, Damaro pamoja na Mudathiri, lakini bado Cosmopolitan waliweza kuwazuia baadhi ya nyota hatari wa klabu ya Yanga akiwemo Allan Okello ambaye pia aliweza kutolewa na kufanyiwa mabadiliko, lakini huwezi uka walaumu Yanga kwa sababu Cosmopolitan pia walionyesha kile ambacho walitakiwa kukionyesha. Walicheza mchezo mzuri zaidi na ndio maana waliweza kuruhusu magoli mawili tu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea, lakini kubwa zaidi ni kufunga kwa magoli mawili kwa Buba Jammeh, mchezo wake wa kwanza toka amesajiliwa na Yanga kutokea ndani ya klabu ya Oriente Inter Club kutoka kule Angola, na ameanza vizuri kwa kufunga magoli mawili. Unakionaje kiwango cha Buba Jammeh? Yanga wategemee nini kwa Buba Jammeh? Pengine huenda Yanga wameleta hatari nyingine NBC kama ilivyo kwa Pacome. Comment yako ni ya msingi sana kupitia kwenye comment section hapo chini ukiniambia umekionaje kiwango cha Buba Jammeh kwenye mchezo dhidi ya Cosmopolitan.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.